Baada ya Kabaka Mutesa wa kwanza kufariki dunia mwaka 1884, Kabaka Mwanga wa pili alirithi nafasi hiyo, na Kabaka Mwanga wa pili alikabidhiwa madaraka hayo akiwa na umri wa miaka kati ya 16 17. Kutokana na kuambiwa mambo mengi mabaya dhidi ya Ukristo, kiongozi huyu kijana aliuchukia mno Ukristo. Alipoingia madarakani, mapambano na Wakristo yalikuwa makubwa mno. Wakristo kadhaa walikamatwa na kuuawa. Ulipofika wakati wa kutoa hukumu hiyo, vijana waliokuwa wanaunga mkono Ukristo waliambiwa kuchagua upande, aidha kuwa Wakristo au upande wa mfalme.
Kukawa sasa tumefikia kipindi si cha Kabaka Mwanga, bali kile cha Kabaka Mutesa kinamalizika. Kabaka Mutesa alimwambia John Maria, wewe pamoja na Joseph Mukasa napendezwa sana na imani yenu. Mimi sikubatizwa kwa vile nina wake wengi na sikukubaliwa hivyo, lakini ninamwamini Kristo. Naomba kwa kuwa najua kifo sasa kimekaribia, msiondoke karibu nami mpaka roho yangu itakapotoka. Kwa maana hiyo, Kabaka Mutesa aliyewapokea wamisionari katika Uganda amekufa mikononi mwa John Maria Muzeeyi pamoja na Joseph Mukasa. Kutoka hapo, hali hiyo sasa ya kifo cha Kabaka Mutesa ikasababisha madaraka ya ukabaka, yani utawala, yashikwe na mtoto wake wa kiume aliyeitwa Kabaka Mwanga. Ndiye ambaye kwa wakati fulani hakuridhika na sababu za wamisionari kutokana na mambo mbalimbali, uchochezi na nini ambayo si lazima kusimulia yote, akauchukia Ukristo. Ulipofika wakati wa kutoa hukumu kwamba vijana wanaotaka kuwa Wakristo waende pembeni na wanaotaka kunichagua mfalme wabaki hivi, siku hiyo yeye hakuwa katika kundi hilo, yani John Maria Muzeeyi hakuwa katika kundi hilo, alikuwa yeye katika shughuli nyingine za utumishi.
Lakini aliposikia kuwa tukio hilo linaendelea, ndugu huyu alichagua kufa pamoja na wenzake kwa ajili ya dini yake mpya ya Ukristo. Kumbuka kwa kuwa ndugu huyu aliweka nadhiri zake nne,
kwamba siku ya ubatizo wake aliweka nadhiri, na sasa hakutaka afanye jambo bila kutimiza nadhiri zake kwanza. Nadhiri zilikuwa zifuatazo. Baada ya kubatizwa, yeye alimuita pembeni Padre Mapeera akamwambia, Baba, maadamu sasa nimekuwa Mkristo, naweka nadhiri zangu mbele yako. Moja, sitafanya jambo lolote linalohitaji ruhusa ya wamisionari bila kuomba ruhusa ya wamisionari. Kwa hiyo hicho inaitwa ni nadhiri ya utii. Pili, nitatumia mali zangu zote kwa ajili ya kuhudumia kanisa. Tatu, nitajitahidi kuwahudumia wagonjwa popote walipo kadiri ya uwezo wangu na kadhalika. Sasa alipokumbuka nadhiri yake hiyo, aliona siwezi kuingia katika msafara wa kifo bila kupata ruhusa ya mapadri wangu. Kwa hivyo akaenda kwa mapadri kuomba ruhusa. Mapadri wakamwambia sawa, lakini wewe usiende, kwa vile tuna hakika wote mkienda wote mtakufa. Sisi tunapigania kuwaombea msamaha, kuwaombea msamehewe, lakini tukishindwa ni wazi mtakufa. Wewe usiende, bali jifiche ili angalau tuendelee kuwa na walimu wa kueneza dini.
Alikubaliana na ushauri huo, lakini aliombwa ajifiche mbali ili aweze kuwa anashiriki misa za usiku. Hapo alijificha pia Joseph Kaddu, wenza wote walikamatwa, waliuawa. Baadaye Kabaka Mwanga wa pili kumaliza kazi yake ya kuwaua, alitambua kuwa Yohani Maria Muzeeyi Kiwanuka hakuwapo katika mauaji hayo, huku akimtafuta na akimkosa. Kabaka Mwanga wa pili alitengeneza mtego wa kumkamata Yohani Maria Muzeeyi Kiwanuka moja kwa moja.
Ndipo alipotoa msamaha bandia kuwa wale wote waliokuwa wakifanya kazi na marehemu baba yake amewapa msamaha wote na waende ikulu yake kupokea tuzo. Yohane Maria Muzeeyi alikuwa miongoni mwao. Alipokwenda siku hiyo alipokelewa vizuri na kupewa zawadi ya kiwanja cha kujenga nyumba, huku akipewa zawadi nyingine kama tuzo yake ya kufanya kazi vizuri na marehemu baba wa Kabaka Mwanga wa pili, yani Kabaka Mutesa yule wa kwanza. Yohane Maria Muzeeyi Kiwanuka alipewa wito siku nyingine, yani baada ya tukio lile la tuzo, huku akiombwa aende na wenzake wote waliojificha ili kupokea tuzo, maana tuzo hiyo inapaswa pia wapokee na wenzake. Jambo hilo walipowaambia wenzake waligoma kabisa, wakimwambia kuwa Kabaka Mwanga wa pili haaminiki kabisa. Lakini yeye alipoona wenzake wamegoma kwenda, aliamua kwenda kanisani kusali, na baada ya hapo alikwenda katika ikulu ya Kabaka kama alivyopewa wito. Ndugu huyu tangu alipokwenda katika ikulu hiyo hakuonekana tena akiwa hai hadi sasa. Walijiuliza Wakristo wa enzi hizo, je, kipi kilitokea? Yohane Maria Muzeeyi Kiwanuka alipokwenda mara ya pili ikulu ya Kabaka Mwanga wa pili, kumbe mtego ulikuwa umekamilika. Kwa maelezo yaliyopatikana baada ya kifo chake, alitekwa nyara moja kwa moja, wakamkokota hadi katika eneo la Mengo. Walipofika huko walimkata kichwa, kwa kuwa kulikuwa na dimbwi la maji kando ya eneo hilo ambapo awali watu walikuwa wanachota maji. Jambo hilo lilifanyika kwa siri kabisa, lakini kwa kuwa alipokatwa kichwa, kile kichwa kilikuwa kinarukaruka na kuingia katika kile kisima ambacho watu walikuwa wakichota maji.
Mwili wakauchukua wakautosa penye chaka. Sasa damu iliyomwagika hapa wakachimba kwa yale mavisu yao, kwangua kwangua kwangua, wakatumbukiza mle mle mwenye kisima, yani kuondoa ushahidi wa damu, watu wasije kuona hiyo. Mwili wakajua unaliwa na wanyama, kichwa huko kimezama huko, nani atakiona? Wakatambua hivyo. Kumbe basi, Mungu bariki. Wakati wakifanya hayo, kulikuwa tena mama mmoja alikuwa amekuja kwa shughuli za kuzagaa kuni. Kuzagaa ni Kiswahili kinachomaanisha kutafuta kuni, kukusanya. Huyu baada ya kuona hayo aliendelea kujificha mpaka alipoona ukimya, alirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, huyu ndiye alikwenda kwa wamisionari akawaambia, John Maria Muzeeyi walimkata kichwa pale kwenye kisima kile cha maji, na hata damu iliyo, yeye mwenyewe kwa lugha yake akawa anasema, na hata ardhi iliyokunywa damu ya Muzeeyi wameikwangua na kuitumbukiza kule kwenye kisima. Ndipo hao wamisionari sasa wakaja. Ni siku ya tatu tangu tukio limetokea. Walipofika kweli kufuatilia kwenye kidimbwi kile, wakaona kuna kichwa. Muujiza wa kwanza, walipokiopoa kile kichwa kikawa kinatona damu kama kimekatwa sasa hivi, damu freshi kabisa. Moja. Pili, nywele ziko vile vile hazikuharibika. Kwa kifupi, kichwa kilikuwa kizuri, hakina uharibifu wowote zaidi ya kifo.
Haya yanasimuliwa na Katekista Joseph Mwina kutoka kanisa la Mtakatifu Karoli Lwanga, parokia ya Tandale, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Tanzania, wakati alipofanya ziara ya hija huko Mengo na Mugongo, Uganda, ambapo tukio hilo la kuuawa watakatifu hao lilifanyika na lilifanywa na Kabaka Mwanga wa pili. Tangu siku ile kidimbwi kile hakikukauka tena, maji yakawa yanapatikana hadi leo. Taratibu za mazishi zilifanyika na kumzika Mtakatifu Yohane Maria Muzeeyi Kiwanuka.
Yohane Maria Muzeeyi Kiwanuka alitangazwa mwenye heri na Baba Mtakatifu Benedikti wa 15 mwaka 1920 na akatangazwa mtakatifu na wenzake 21 wakati wa Baba Mtakatifu Paul wa sita mwaka 1964, nyakati za mwisho mwisho, wakati mtaguso wa Vatican unakaribia kukamilika. MwAnA kwetu huyu ndiye Mtakatifu Yohane Maria Muzeeyi Kiwanuka ambaye ni mzaliwa katika ardhi ya Tanzania, miongoni mwa watakatifu wafia dini wa Kanisa Katoliki tangu mwaka 1964. Kwa heshima ya huyu Mtanzania MwAnA kwetu aliamua kuchukua kalamu yake na kutayarisha makala haya tangu ile sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tubakulisa okuwangula Yesu mwamusanyusa n'Ekereziya yonna ebakulisa. Abajuliza b'ettendo bannaffe abazira Afrika wakati nga mwesiimye abeewaayo olw'eddiini nga mwesiimye mwe abazira mwe abazira mu Uganda. Amulire Yesu mutusabire tukwate naffe eddiini n'obuzira ng'obwammwe.